Mdogo naweza nikakupa Dr. Mohamed alizungumza Simba vibaya na uongozi ukachukua hatua za kinidhamu za kumsimamisha yeye pamoja na Gisimba. Hili swala ni ngazi ya klabu linaweza kushughulika nayo. Kwa nini hasa liende kwa shirikisho na wakati klabu ina uwezo wa kutoa hizo notice ambazo nataka zitolewe na shirikisho la mpira?
Sawa sawa. Umeongea vizuri Jafet, kwa sababu gani nimepeleka kwa baba wa mpira? Kwa sababu hao wanaowasema wamepewa hiyo warning, lakini mbona bado wanazungumza? Yaani kuna warning zinatoka, lakini kuna still mtu bado anahojiwa. Mimi huyo huyo namsema Dr. Mohamed ashakufungiwa, lakini bado nikawa namsikia anazungumza. Kwa hiyo unaona kuna makali fulani hayapo, isipokuwa aseme mwenye mpira wake mwenyewe, kwa maana ya TFF. Nafikiri hii ndio itakuwa sasa ni nzuri zaidi. Kwa sababu mwisho wa siku tukiachia hii, kila mtu akawa msemaji, kila mtu, kwa sababu wote wanaowataja Dr. Mohamed, angalia zamani clip zake zamani. Ponda sana viongozi. Leo hii angalia. Mwangalie sijui GB 64. Mpaka kaekwa hapo hapo Central. Umeona bwana? Wataje hao kina Mchome kina nani? Umeona bwana? Kwa kuwa na regulation ambayo limit ya mazungumzo. Kama sisi tunavyozungumza football. Mimi kuikosoa Yanga, ikifika Yanga nafanya mabaya. Umeona bwana? Niwe na nafasi yangu kuikosoa, lakini nisivuke mipaka. Ndio chokuwa nakisema ndugu yangu Lawrence. Kuna mtu anapitiliza kabisa mpaka umjui leo huyu yuko wapi, yuko wapi. Au kumtaja mwenzako udhaifu wake na kila kitu na nini. Ongea football. Kwa nilitaka TFF katika hili waliangalie yeye akitoa kauli kama baba wa mpira, nafikiri itakuwa ina tija.
Maradhi ya haya tiba yake, Lawrence, nirudi kwako. Maradhi ya haya magonjwa tiba yake ni nini kwenu nyinyi wa mashabiki ambao mnajuana huyu anatoka tawi fulani, ni mwanachama wa sehemu fulani?
Yani swala hili niseme limekuwa ni kubwa zaidi. Kwa sababu toka naongea Juma umemsikia anasema mpaka kwenye siasa. Niseme mwanzo wakati watu wanaandaliwa kwa ajili ya kuwa labda muongeaji au kiongozi, kuna mipaka ya kuongea vitu vingine lazima uwekewe. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu wanasema uhuru wa habari, vyombo vimekuwa vingi, mtu ametoka nyumbani kwake anapojua na kwa sababu unachoongea kitu unaenda kulisha jamii. Hiki unachokizungumza kinasambaa. Kama anapotokea anakwambia mtu anajisifu leo kuwa yeye ni ana sifa ya uchawa, kwamba yani pamoja na uchawa wake kesha kuwa labda na maisha mazuri, anaendesha gari zuri, anasafiri kwa ndege, analala hoteli za nyota 5, anavuka mipaka zaidi kuona kwamba labda anapiga picha mpaka na viongozi wakubwa. Lakini kuna watu ambao wameingia wana madigrii, si wana ma PhD, hawajawahi kukata karibu na viongozi wakubwa. Kwa hiyo na mwisho wa siku unaangalia tatizo ambalo limeingia kuleta shida ya afya ya akili. Linasambaa kwa kiwango kikubwa, sio kwenye michezo tu. Ndio maana nikaongea kwamba katika kuongea kuna namna ambavyo watu walikuwa wanaelekezwa. Lakini sasa hivi kila mtu anatoka kwake, umetoka tu nyumbani, nimefika hapa station, kipaza sauti hiki hapa, kamera zimekufikia. Au umekatiza uchochoro, unajua kwa sababu fulani anajulikana, wanamsogezea maiki na unaangalia, kwa sababu sasa hivi mitandao ilivyo, mtu anaangalia hii habari inapata walaji wangapi, inapata walaji wengi. Inapata walaji wengi na wengi habari zilizokuwa za hovyo. Kwa mfano hizo mtu anapoongea na anaikandia timu, inaonekana ndio habari zinazofuatiliwa zaidi na watu, kwa sababu watu wa upande mwingine ambao katika pande hizi mbili za Simba na Yanga, upande wa Yanga labda watazifuatilia na watamuunga mkono zaidi. Yule aliyepeleka ile habari mtandaoni anaona imeenda zaidi. Kesho lazima tena amtafute kwamba, na atakapomtafuta lazima aanze kumwambia bwana, hii habari juzi uliongea imeenda sana na watu wameifuatilia sana. Maana ya kuifuatilia ni kwamba yule aliyeirekodi amepata manufaa, lakini kama kwa manufaa ya walaji na namna mustakabali wa mpira au mustakabali wa nchi yetu imeshakuwa ni shida kubwa, ni tatizo la afya ya akili ambalo limeendelea. Kwa hiyo kabla hata alivyosema ndugu yangu Juma kwamba kwenda kwa TFF, hii ni shida kwanza kama nchi, kwa sababu tunaacha kuongea mambo ya msingi muda mwingine ambayo tunatakiwa jambo la msingi ili liongelewe, lakini tuko busy kuongea na mambo yasiyokuwa na maana ambayo muda mwingine hayana hata msaada, yanakwamisha timu. Inapokuja swala la timu, ndio maana hata mwanzo nilisema wewe kama shabiki au wewe kama mwanachama, timu inapotokea kuharibu Simba sio ya kwanza, hata Yanga wenyewe wanaharibu, na fika stage wakawa na mpaka wanaomba michango, wanatembeza bakuli, lakini hakuna mtu ambaye alitoka hadharani kuanza kushutumu na kuanza kusema hivyo. Walikuja wachezaji wa kila aina, akina IPS, kina nani, watu wa kila aina walikuja pale, lakini watu wa Yanga walijaribu kusapoti na hukuona mtu yote akae eti aseme aanze avae si jezi ya Yanga, aiponde Yanga si hivi na hivi, vitu hivyo havikuwepo. Kwa hiyo ndio maana tunakuja sasa hivi kwamba matumizi ya hela yamekuwa ni mabaya, matumizi ya hela yamekuwa ni mabaya, na umaskini nadhani umechukua nafasi kubwa. Umechukua nafasi kubwa kwa sababu gani? Leo hii kwa sababu ya mtu umaskini wake, akishapewa hela mtu anamcontrol mpaka akili yake. Kwa mwisho wa siku anapocontrol akili, unachoongea leo watu hawakurudishia klipu yako ya jana, jana uliongea hivi na leo hivi. Kwa mwisho wa siku unaonekana hauna maana, na tunakoendea kama walaji watatuona watu wa mpira tena hatuna maana kwa sababu ya vitu hivi vinavyoendelea. Sababu hivi vitu viliendelea mpaka kwa wachambuzi wameshafika stage, redio zingine watu hawasikilizi. Redio ilikuwa ya maana, redio ilikuwa bora, lakini imefika stage walaji kama walaji wamekataa.
Kwamba wanachokiongea watu wanaongea mambo ya upande mmoja. Wanachoongea hivi vitu watu haviko kawaida, kwa sababu ndani ya mpira hivi vitu vipo. Yaani kufungwa, kusuluhu, kushinda ndio sehemu ya matokeo. Sasa watu wapo wamesajili kwa hela nyingi. Madrid sasa hivi tunaona wako pale wanapata shida kwenye ushindi. Na wana timu, wana watu wa kila maana, kila mtu anatamani wachezaji angekuwa nao. Lakini matokeo yanakuwa shida, sio rafiki. Maana unayekutana naye ni timu nayo inapambana. Ingekuwa kwa sababu wewe umesajili bora upate matokeo, ingekuwa hakuna haja ya mechi. Sawa, kila mechi inakuja katika protocol zake. Na ushindani upo, wewe ulipo wewe na mtu mwingine anataka kuwepo. Kwa tusitake kuzuia huu ushindani eti kwa sababu tu Simba amesajili vizuri anatakiwa apate matokeo kila siku. Eti kwa sababu Yanga kasajili vizuri anapata matokeo kila siku. Huyo Yanga kama kasajili vizuri, ligi acheze peke yake basi. Haina maana, lazima acheze na watu ili ule ubora wake uonekane. Lakini leo hiyo ukishika mic, ukivaa jezi yako ni kuponda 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 kushutumu. Je, wewe upewe jukumu la kusajili hiyo timu? Tuone kama hiyo timu itapata matokeo kila siku. Ni jambo la ajabu ambalo tayari kama mpira wetu unaharibiwa. Ni jambo la jamii ambalo tayari tumejaribu kuharibu kizazi kulingana na mitandao imekuwepo na vyombo vya habari, kila mtu ana uhuru wa kuongea, tunashindwa kuchuja nini niongee kiende kwa watu.
Kwako Juma, tumalizie, lipi unalo la kuambia wadau kwenye hili na nini sasa mnatoa kama ushauri ama rai kwenye hiki ambacho mnakizungumza?
Mimi kama mimi narudia kusema kwa mara ya pili, ya tatu na ya mwisho. Nikianzia kwenu waandishi, sio kila mtu wa kumpa maiki. Umeona bana, unataka mchambue watu wa kuzungumza nao, na mwisho wa siku na chengine, sio kila jambo mnalirusha tu. Kuna mambo unakuwa mchuje, kama ulivyokaa hapo unafikiri kuna mambo unayachuja, kwa sababu mwisho wa siku mnatengeneza kituo chenu na brand yenu, lakini pia na kulinda na sisi wazungumzaji pamoja na wasikilizaji. Haya mambo tusipoyaekea hii limit, nafikiri yatakuja kuwa mwiba. Kwa sababu gani? Athari zishaanza kuonekana. Umeona bwana, amemgusia mzee Saidi hapo, nikimsema kwa kumtolea mfano, kwangu mimi mzee Saidi simuoni kama mchambuzi wa mpira, ila kama ni comedy fulani hivi, kwa sababu ukitaka kuamini hiyo, kaa na mzee Saidi kama dakika 10 15 hawezi akazungumza football. Ndio maana hata Chagamba anavyomtumia dakika 2 5 anatafuta kile kionjo. Umenielewa bana, uchekeshaji fulani. Sasa leo hii ndo wao ambao wamejaa, lakini kuna wachambuzi wengi sana ambao wanazungumza football. Sasa leo hii hao wachambuzi wengi wamehama kwenye football, wanaanza kupeana mipasho ya wao kwa wao. Tunajua kuna maslahi wengine wanapata. Sasa ya maslahi yasiwe yana mgongano, kila mtu a play part kwa sehemu yake. Alafu kinachouma zaidi, unakuta watu wanagombana ni wa timu moja. Ni bora kama mimi ni mtu wa Yanga nigombane na GB au nigombane na Mchome. Lakini inawezekana wewe Mchome ukagombana na GB 64 au na Kisugu. Hii inakuwa sio sawa. Umeona bwana, mnatia aibu klabu yenu, lakini pia mnajididimiza wao wenyewe. Umenielewa bwana? Ukiangalia sisi Yanga leo hii hatuna hayo mambo. Huu mwaka wa tatu. Kuna mtu mmoja nikutolea mfano kwetu sisi, alikuwa anaitwa Mzee Utupolo kama unakumbuka. Alitoa hilo jina, lilimgharimu sana. Mpaka tulimwambia ile jina ulifute, watu wasilitamke. Kwa sababu wewe ndio ulianzisha. Lakini alijua athari ya kuzungumza kitu bila kufikiria. Umeona bwana? Athari ya kuzungumza kitu bila kufikiria. Sasa Simba ningewapa ila na wao wajitathmini, kwa sababu leo hii wanajenga timu. Umeona? Kama wanajenga timu, kuna matawi yalikuwa yako separate. Kuna baadhi yameungana. Sasa wanataka kupitia chokochoko kwa nani kurudisha kule. Leo hii unapomlaumu Mangungu, Mangungu ni mtu wa juu. Nyinyi wa chini mmefanya kazi gani? Nyinyi wa chini mnataka mpatane, muwe kitu kimoja. Then Mangungu ndo mtaiona kazi yake nzuri kule na kina Mo. Sasa ikitokea leo nyinyi mko separate, Mo kule hawezi kuwa vizuri au Mangungu hawezi kuwa vizuri. Sisi umeelewa? Na ndio maana ukiangalia hawa clip zao zote za nyuma, ulikuwa ni uongozi, Mangungu, wachezaji. Umeona bwana, wao kwa wao. Sasa hivi wamejitahidi, wamejiunganisha. Kuna watu wanataka kuwapigisha shoti, watulie. Umeona bwana, wawe kitu kimoja, wajenge timu yao. Huku kwa Yanga no doubt, sisi ukizingua hatukusubiri hapo hapo. Sisi nyuma mbele daima mwiko, tuna misimamo yetu. Kuna mtoto mmoja juzi kama mkumbuka, anaitwa nani yule, alikuwa anafanya kazi na nani? Alikuwa ana kipindi kimoja na East Africa Radio.
Meja.
Ah, sio Meja, acha Meja. Kuna nimemsahau jina lake. Alisema game ya Vitalo na Yanga, yeye anawapa nafasi nani? Vita. Wewe mtu wa Yanga unasema unampa nafasi Vitalo. Ukipoa sababu huna. Eh bana, imemgharimu ile.
Akaja akaomba samahani, lakini samahani yeye pia akaikosea vile vile. Anasema naomba samahani kama rais wenu alivyosema wala miogo. Sasa ile samahani unaona kama ina kiburi ndani yake. Sasa watu kama hawa kwenye klabu au kwenye tawi, sio kuwapa nafasi, kwa sababu mwisho wa siku wanaua brandi. Kwa rai yangu pande zote mbili, tuangalie watu ambao wanachaguliwa kuisemea timu, watu ambao wanachaguliwa kuisemea klabu, watu ambao tunawapa kipaumbele kwenye hizi maiki, wanazungumza kitu gani, na je wanachozungumza wanatafakari kabla ya kuzungumza? Kwa sababu mwisho wa siku tusileke migongano ya kimaslahi, migongano kwenye klabu na migongano ya kwenye jamii. Umenielewa Jafet? Kwa hiyo mimi kwa yote maoni yangu ni hayo.
Na kwako Lawrence, lipo nao la kumalizia?
Mimi niseme tu, najua anasema sasa, anamaliza kwa kusema kwanza, milio inapoanza kutokea mingi ujue kuna dalili ambayo inataka kuja kujitokeza. Hiki ambacho kama alivyomaliza kusema Juma, wanataka kuipigisha shoti Simba. Nadhani wameshaona mwelekeo unaokuja ni upi na ambao mwanzo ulikuwa ni upi. Simba sasa hivi inakuja kivingine. Maana nikasema hata mwanzo kocha Fadlu Davids anajaribu kutengeneza timu ambayo isimtegemee sana mtu mmoja, kwamba kila mtu kwenye nafasi wawepo watu wawili au watatu. Na ukiona kelele hizi zinaanza kujitokeza, hata wanaosema wanakili wanaenda kuisifu timu, wanagundua upepo ukoje. Kwa muda mwingine mimi niende tu kwa walaji kwamba kilichopo muda mwingine tujitanabaishe, kwa sababu hata waliofanya vibaya, waliofanya kwamba wako pande mbili, mwisho wa siku hata huyo rais wao wa unafiki aliyekuwa ameenda utopolo msemaji, mwisho wa siku yeye mwenyewe inamgharimu. Mwisho wa siku wamemtoa kwenye uongozi, wamemtoa kwenye huo ugali wa nakula, wanamwambia anakuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo nadhani hata hawa wanaokuwa wanajifanya sigara kali wanawashwa huku na huku, muda wao nadhani watakuja kujimaliza kutokana na maneno yao yalivyo.
Nani huyo?
Ukweli ulipo utabaki kuwa ukweli. Nitumie nafasi hii kumsifu mwana station mwenzetu nani, Miraji. Miraji hata ukimsikiza kwenye klipu zake, yani naseme kuna tabia moja ambayo imekuja kujitokeza kwamba kikiwepo kizuri Yanga kwa sababu wewe ni Simba hutaki kukisema. Kikiwepo kizuri Simba kwa sababu wewe ni Yanga hutaki kukisema. Miraji yeye nadhani hata ukimsikiza klipu zake, akiona kitu kizuri kiko Yanga na kusifu, anasifu. Ndio mpira unavyotakiwa kuwa hivyo. Lakini sasa tumeutengeneza mpira wa mambo ya ajabu kwamba yani wewe hata kama ukweli unaujua unataka kuponda tu. Mwisho wa siku tunakuja kuonekana vitu vya ajabu. Vitu vya ajabu vinaweza kutuonekana kwa sababu hata kwenye usajili wa msimu huu waliokuwa wanamtukana sana Chama ndio leo huyu wanasimama kuanza kumsifu. Sawa. Mimi nikasema kwa swala la Chama inawezekana Simba hakuna aliyesema ni mbaya. Ila kwa matumizi kwa sasa hivi kwa Simba matumizi yake inaonekana haendani na matumizi ya timu. Kwa kama mtu haendani anaweza kaenda sehemu nyingine akawa bora zaidi. Nikirudi kwa Manula, waliokuwa na laumu ni waajiri. Sisi kama mashabiki wa Simba, maana ndio sisi ndio waajiri, ndio wenye timu. Tunamlaumu Manula kwa sababu tunajua uwezo wake. Kwa anapokuwa anafanya makosa tunajua sasa mtu anapokuwa anakusema anatambua uwezo wako. Kwa kama amefanya kazi kutokuwa kwenye ubora wake lazima aseme, kwa sababu yeye amekuajiri na kulipa hela. Manula yuko pale amepata jina kubwa Tanzania mpaka leo inambeba kuonekana Tanzania ni Simba ndio amembeba. Sidhani kama Simba wanamchukia. Simba alikuja kumlaumu kutokana na mapungufu yake, kuona wewe uwezo wako sio huu. Yaani wewe makosa hayo unayoyafanya sio ya uwezo wako. Wewe uwezo wako uko juu mno. Ndio maana watu wakareact. Kwa hiyo ikitokea Simba wanasema hatuna nafasi nayo kutokana na utendaji wake wa kazi, hakuna mtu ambaye amemchukia. Na timu inatokea tu. Hata leo kuna watu wako pale, mimi mshabiki wa Chelsea. Kuna wachezaji wako pale kina Chalobah, ni uwezo mzuri. Lakini kocha amefika zaidi, mimi kwa sasa hivi sihitaji kuwa nao. Kwa hiyo sio kwamba mtu ni mbaya. Kwa hata wanaosema oh Manula karudi, si Manula kafanya, hakuna mtu aliyesema Manula ni mbaya. Manula ni mchezaji bora na ni golikipa wetu bora sana. Lakini muda mwingine kwa matumizi ya kwako wewe inakuwa ngumu. Timu inahitaji matokeo, timu inaenda hivyo, kwa sababu leo hii unaposhutumu timu imefungwa ni pamoja na timu nzima. Unaangalia mapungufu ya mchezaji mmoja mmoja. Mwisho wa siku mechi ya kwanza, ya pili, tatu kihesabu, unaanza kuona labda mimi siwezi kwenda naye, nitafute mtu mwingine ambaye ataweza kunisaidia, kwa sababu haileti maana wewe umlipe mtu afanye kazi, malengo yasitimie, uendelee kuwa naye, utakuwa binadamu wa kawaida. Hata hizo biashara tunafungua, ukiona imefeli, unafunga ile biashara, unafungua nyingine. Kwa nini Simba mtaka kuing'ang'aniza iwe hivi? Kwa hiyo vitu vingine mimi niseme tu kwa walaji wenyewe, tunavyojaribu kutumia hao watu tunawapa advantage. Muda mwingine tuache na upumbavu wao. Kama mtu anahojiwa vitu vya ajabu, anaonekana nani, tuachane nayo. Sawa. Kwa mmoja wa siku hata magrupu tunayo au wanachama tunao kama vikundi, mwisho wa siku kama hapa alivyoongea kuna mwenzetu hapa alikuwa anakaa na anaongea na anakula kahawa, lakini mwisho wa siku hata kusalimiana watu wasalimii, anasalimia tu moja kwa mwenyekiti kama mwizi cha anaondoka. Kumbe tayari vile unavyoongea ni dhambi ambayo inakutafuna. Hamna urafiki wa namna hiyo. Hata wewe mwenyewe unazungumza wewe nani mchome, mara nyingi yuko na watu wa Yanga, huwezi kumkuta yuko na watu wa Simba. Mechi zenyewe za Simba anachungulia kwenda, anaangalia mechi gani ya kwenda, labda anaweza kaenda kukaa upande wa Yanga wakati wakawa wachache. Hawezi yako. Hakuna sehemu iko namna hiyo. Hakuna mtu ambaye hana mapungufu. Mapungufu yapo, lakini niseme kila siku matatizo hayakimbiwi, matatizo ni kukabiliana nayo. Lakini usitumie mapungufu hayo hayo kuanza kushutumu. Ni tabia za kike. Leo ameishi mtu miaka 5 ndani, mtu anakula na unamhudumia, unamwachia hela kula, anavaa na tu. Akitoka siku mbili mwanaume gani si nini na nini? Kauli gani hizo? Kauli zisizokuwa na maana, zisizojenga.
Kwa mwisho wa siku hao watu tuwaache, muda mwingine watajihukumu kutokana na wao, na wakishajihukumu wanaonekana hawana maana. Kwa mwisho wa siku tunapohojiwa kwenye hivi vyombo, ni maendeleo yamekuja, utandawazi, lakini tuutumie vizuri. Inawezekana tukautumia kwa muda mfupi tukanufaika, lakini tuangalie taswira yetu mbele ya jamii watatuchukuliaje. Mimi nimalize tu hivyo Jafet.
Niwashukuru sana.
Asante sana.